Na miundombinu tuimarishe ili tuweze kupata umeme wa uhakika kwa kweli wa kuwapatia wananchi nishati ya uhakika. Sasa haya yangeweza kuwezekana kwa polepole, lakini kasi ya kuyafanya yakamilike, kwa kweli niseme tu hapa mbele yenu waandishi wa habari, Mheshimiwa Rais ndiyo yeye mwenyewe kinara wa kuyafanya haya mambo yatokee. Kama kuna jambo moja anatamani ni uwekezaji kwenye sekta ya nishati. Pita ya serikali tuliyokuwa nayo, sekta iliyopewa fedha nyingi sana trilioni 2.3 ni sekta ya nishati. Kwa nini? Kwa sababu Mheshimiwa Rais anataka watu wapate umeme. Wakati anafunga bunge mlimsikia, kiu yake ni kuona kuwa tunapeleka umeme vitongoji vyote. Tunapokwenda na ilani ya uchaguzi unaokuja iliyozinduliwa na Chama cha Mapinduzi, natoa hayo maelekezo. Na sisi tunaofanya kazi ndani ya serikali kwenye mashirika haya, kiu yetu ni kuhakikisha kuwa basi ndoto hiyo tunaweza kuifikia. Na